Jamani, nimemwona mtu, tena mtu mwenyewe wa ajabu. Nilivyorudi mara pili sijamuona tena.
Hujamuona?
Jamani, tuondokeni.
Shanaiza, una uhakika na unachokisema au ni mawenge yako?
Dr. Loveness, mimi sidanganyi jamani, naambia ukweli. Tuondokeni.
Dr. Mataka, hili eneo halitufai tena. Alafu mimi nilisita sana kuja kwenye hii safari. Turudini. Haya mambo yameshaanza bado mapema, turudini kabla hatujafika mbali jamani.
Hebu nisikilizeni, sio watu wazima, mmeelewa eh? Tulichokuja kukifuata huku tunakijua, sio tumeelewana vizuri? Sasa huyu wasiwasi wake na mawenge yake yanamfanya mpaka aogope.
Hapana, sio wasiwasi. Ni kweli ninachokwambia. Mimi siwezi.
Sasa kama mtu huyo umemwona kwa macho yako mawili na umerudi hujamuona, sio mawenge hayo. Nyie hamshangai.
Turudini jamani.
Hebu nisikilizeni, sawa eh? Hizo ni hofu tu. Lakini hebu tuangalie, tutafakari tumekuja kufanya nini. Sawa? Tumepewa jukumu zito sana. Hebu tulifanye. Hebu ondoa wasiwasi. Hebu ondoa wasiwasi basi. Hizo ni hofu. Na ndio maana nataka tunapokwenda sehemu twende tukiwa pamoja. Sasa ukiwa nyuma maana yako unajenga hofu.
Mimi jamani upande wangu sitaweza.
Mwenyewe moyo wangu hauna amani kabisa kutokana na hizi taarifa. Dr. Mataka, fanya mpango turudi kabla hatujafika mbali.
Hapa hatuwezi kurudi mpaka tupate mzigo. Tupate hiyo tiba ndio tupate kurudi. Mimi nahisi kama Afu mimi nahisi kama mtakuwa mmechoka.
Kwani mbona unakuwa mbishi?
Hebu tupumzike basi tupate angalau hata maji. Tupumzikeni, tupumzikeni. Shanaiza, hebu kunywa maji kwanza. Hebu ondoa wasiwasi. Mawenge yako hayo ndio yanakufanya kwamba mtu unamuona wakati mtu hakuna. Hebu kuwa sawa basi. Na ndio maana sisi serikali pia imetuamini kuja huku. Na sisi lazima tujue tumekuja kufanya nini. Lakini mapema mama, tukianza kuwa kama tunakuwa tunaogopa ogopa namna tutatimiza lengo. Hatuwezi kutimiza lengo. We fighter, hebu tupambane. Sawa eh?
Mataka, kwa nini ulimpa pesa yule tour guide? Unajua upande wangu sikuelewi kabisa. Na nahisi kabisa kuna kitu hakipo sawa. Kuna kitu unakijua kuhusu msitu eh?
Hapana, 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 siwezi kufanya hivyo. Kabisa siwezi kufanya hivyo. Alafu kingine, hebu kuwa taratibu basi. Naona uko moto sana. Hebu tuangalie tumekuja kufanya nini.
Macho yako yanaonyesha kabisa unachoongea huna uhakika nacho.
Hapana, hapana. Jamani. Hebu twendeni, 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 twendeni. Twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni. Nadhani kutoka hapa mpaka hapo sio mbali, sawa eh? Muda sio mrefu tunafika, au sio? Wewe tukaenda.
Ni kweli ulimpatia pesa?
Jamani, vitu vingine mimi nafanya kwa sababu ya upendo tu, kwa sababu yetu wote sisi hapa. Sasa mnaniuliza mimi nawajibu nini? Tuangalie tumoja kufanya nini? Hebu twendeni bwana. Hebu twendeni basi, tunachelewa, muda unaenda huu.
Nilimuona Julius mapema sana na nikaomba nafasi ya kumdhibiti, lakini hakutaka kufanya hivyo. Unaona kinachotokea? Tangu mwanzo nilikwambia kwamba Julius ni adui, lakini sijui kwa nini unaendelea kumkumbatia. Hivi sasa ameanza kuingilia mawindo yetu, na si mawindo peke yake, ameanza kutuangamiza pia. Nasikitika kuona uzembe huu unafanywa na wewe ambaye baadaye tunategemea uje kuwa kiongozi wetu. Ni aibu, ni aibu hata kuongozana na wewe.
Anafikiri mimi ni dhaifu, na hilo ndo kosa alilolifanya. Nilimwambia nitamwacha aishi, ila kwa sharti moja, asicheze michezo yake katika himaya yangu. Kosa alilolifanya ni lazima alipe kwa damu, sio yeye tu, mpaka ukoo wake wote lazima utalipa. Nilijaribu kuwa mpole kwake na nikampa nafasi arekebishe makosa yake. Mimi sijawahi kuwa dhaifu. Mimi ni mwenye nguvu daima. Nitamgeuza chakula yeye na familia yake.
Hebu subiri kwanza. Subiri.
Tafadhali msinikimbie, naombeni msaada wenu. Nilikuwa na watalii wenzangu katika huu msitu, wote wameuawa, nimebaki peke yangu.
Dori, hebu nenda kamsaidie.
Mimi siwezi kwenda, nendeni wenyewe.
Hebu nenda kamsaidie mtu anahitaji msaada. Hebu Diana nenda kamsaidie yule. Diana kamsaidie mtu anahitaji msaada. Nenda. Hebu mshikishe vizuri, mshike vizuri.